Kwake kwenye mtihani.
Fukosha unazarau we.
Kwenye dictionary unafuata nini?
Yaani ametoka wapi mlugaluga?
Naangalia picha.
Ongea na kusikia.
Sasa utanisikilizaje wakati umeweka vijitu huko kwenye masikio?
Usilete mambo ya bushini kwenu huko ukaleta mjini hapa.
So bad.
Babadi.
He's my friend.
Mimi nina mpenzi wangu na ninampenda sana, Chris.
We Kiriki, nenda kwenu bwana, muda umeenda saizi.
Halo, je, mimi nilijua naongea na mtu mzima kumbe ni taila.
Nguro mwenye.
Wanawake nyinyi ni shingo, mumeumbwa kutuongoza sisi wanaume, lakini sio kutuumiza, sio kutuumiza wedi.
Wow. Asante baby, maana hii kazi ilikuwa inanipasua kichwa.
Mm.
Baby.
We kajana. We mwana. We kajana. We tonga henyu kio changi yaiki. Mlalako we kuenda huko kaya.
Sijakuelewa ndugu yetu.
Nakwambia hivi, we mtoto, nenda nyumbani, usiku umeingia, mamako anakutafuta huko nyumbani.
Mimi yani.
Ikingayani yani ah. We mwana. Aya, vuka utonge henyu. Vuka ho. Afuke kuosha katiriaka. We. Ukosha mtirie. Karerehe. Kikuosha kasomi. Kibonyeza bonyeza vuvundu vwaho basi kekuvonaho kesomie. We mwana. Kavusho sakanyani. Afa kakajana kete zarau. Kavusho kekurarie. Mrere ani uvo. Mrere ani uvo. Ikiana. Iyo ukosha mtiriaha tukashinjie aha, tukashinjie aha. Unetonga henyudue. Kana msiungi ukizaha. Ukiti nienda juisi nkugeria sumu we. Ukuosha mtirie. Karerehe kula. We kajana. Aya, nzoa. Nzo.
Ukienda vantu wabahauza afya afya. Tuvona ndevu hizi. Haya nzoa. Au mkaratire ala nkakwide. Au enezau. Karatire ala nkakwide. Mrereani uvo. Usinirerehe uvo we. Haya nzo. Fakajana nkatiri aka. Pana vehemzivo hoze. Ndivyo na mtu mbaya gaya. Afukenderea du. We nzoa. Tena takabwa. Ekukena kabwenge kabisa.
Kazi ipo.
We hapo jamaa. Kila siku unakujaga hapa lakini mimi sijui wewe hapo unaitwaga nani?
Chris.
Kirisi?
Naitwa Chris.
Ah, unaitwa Kirisi. Sasa wewe hapo ulijuanaje na ndugu yangu? Alafu yule pale ni mwalimu wako au ni dada yako au mpoje?
Mfanyakazi mwenzangu. Yaani my best friend.
Bebeste?
Yaani ni rafiki.
Ah, ni rafiki yako. Sasa sawa. Amekwambia mimi hapa ni nani yake?
Kakake.
Ah, vizuri kama akakwambia mimi hapa kakake. Sasa wewe hapo kama unajua yule ni dada wa mtu, kwa nini kila siku unakuja kuja hapa? Alafu ukifika hapa unakuwa unamgusagusa. Unamgusaje dada wa mtu wewe? Hivyo ndo ulivyofundishwa huko kwenu kwa ukifika kwenye familia za watu unakuwa unawagusagusa dada wa watu. Wewe hapo angekuwa ni dada yako afu anafanyiwa vile pale ungekuwa unajisikiaje?
So bad.
Babadi?
Yaani namaanisha ningejisikia vibaya.
Sasa kama wewe hapo unajisikia vibaya na mimi pia najisikia vibaya vile vile. So unakuja kuja hapa kila siku afu unakuwa unamshikashika dada yangu alafu tena mbele yangu, hizo hapo dharau wewe. Kuanzia leo usikuwa unakuja hapa kila siku au usikuwa unakuja kabisa hapa. Umenielewa hapo?
Namsubiri kwa sababu kuna mambo ya kazini inabidi tuweke sawa.
Maagizo niachie mimi hapa, wewe wahi nyumbani. Mbona sasa unakuwa unashangaa wewe, mimi hapa nilikuwa kichwa shule wewe, ukinipa maagizo yote nakuwa tu nahifadhi hapa, akija maagizo yote nampa, fanya hivyo wewe.
Mbaya zaidi ni mambo ya kiofisi, kwa hiyo mfanyakazi mwenyewe ndo anatakiwa kuyafahamu.
Sasa kwa nini umemfuata nyumbani kama ni mambo ya kazini? Kwa nini usingekuwa unamgoja huko huko kazini? Umekuja hapa nyumbani umenikuta mimi, lazima uniachie maagizo yote hata ya kazini. Kama ni ya kazini basi kamsubiri kazini huko wewe.
Sawa.
Haya, amka tuende nje.
Mfumwa, Mfumwa,
Mza.
Naga.
Sogea huku.
Mbona nkalia weti.
We.
Nakuelewa.
Ulisema kwamba una mazungumzo na mimi. Aya, niambie kakaangu nakusikiliza.
Mimi si wako.
Mfumwa, ongea Kiswahili tuelewane. Please, usiniharibie mudi.
Hiki ana unanisikaje na vuvu ndo kwako kwa masikio.
Mfumwa? Mfumwa, wewe ni binadamu gani lakini?
Sasa utanisikilizaje wakati umeweka vijitu huko kwenye masikio? Hizo hapo dharau hizo. Unamwambia mtu nakusikiliza huku umeweka vijitu kwenye masikio. Mimi sipendi dharau bwana.
Aya, nishaweka.
Sasa mimi hapa nilikuwa nimetaka tuzungumze masuala ya kifamilia. Tuweke mipango ya kifamilia. Yaani wewe hapo unakuwa unapenda kutoka toka sana. Natakiwa ukitoka unaniaga kwa mimi naenda sehemu fulani, nitawahi kurudi au nitachelewa. Alafu pia kuna wageni wanakuja mara kwa mara. Hao wageni wengine wanakaa mpaka usiku. Alafu wanakuja bila taarifa. Sasa inatakiwa tuwe tunaweka utaratibu wa maisha. Kuwa leo ni siku ya wageni, na wageni wakija wasikae sana mpaka usiku. Na wewe ukitoka ndo hivyo uniage mimi kuwa mimi natoka naenda sehemu fulani. Sitachelewa kurudi. Kama utachelewa unasema samahani nitachelewa kurudi. Kama usekani.
Kwa hiyo wewe ni babangu mzazi, mama yangu mzazi, au wewe ni nani kwangu?
Mwasi wako.
Nini?
Kakako binamu.
Kwa hiyo sasa hivi unanizoea sana eh? Ninavyokupa uhuru humu ndani unanipanda kichwani, si ndo maana yake? Yaani mimi nikae na wewe nijadili mambo yangu na wewe.
Sasa tunaishi kama familia. Mosi na mche.
Wewe. Wewe. Tena ukinichanganya nitampigia mjomba wako kijijini kule aje kuchukua ukale miogo kule. Mimi sitaki mazezeta ndani kwangu. Tena Mfumwa, nina kazi nyingi sana za kufanya hapa. Kama ndio huo upuuzi wako leo niitie hapa. Toka.
Samahani. Lakini hayo ni mambo ya msingi ya kifamilia. Natakiwa ufikirie hilo.
Afikirie nani? Mtu mwenye akili zake timamu anaweza akafikiria undondocha huo. Angalia kwanza anavyotembea. Ah. Yaani msukule, msukule, msukule kabisa.
Wedi. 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 Embu amka amka.
We mbwa nini bwana?
Mfumwa, leo nataka kuzungumza na wewe. Kwanza nishukuru kwa mambo yote ambayo umenifanyia. Vitendo ambavyo unavifanya vinamshawishi mwanamke yoyote kuwa na wewe. Lakini nahitaji kufahamu wewe ni nani haswa?
Mimi ni Mfumwa. Mfumwa Abu hakwena mpimo.
Nishakukataza kuiongea hiyo lugha. Naomba ongea Kiswahili tuelewane.
Samahani. Mimi hapa mimi ni Mfumwa, mjukuu wa Chifu Kipimo. Mimi
Mfumwa, mimi ni mwanamke mwenye akili na mwenye msimamo sana. Ukitaka nikuchukie, nigundue kuwa unaniongopea. Talk to me. Wewe ni nani?
Mimi hata siongeagi uongo. Mimi ni Mfumwa. Ni Mfumwa kabisa. Mjukuu wa Chifu Kipimo.
Nataka kufahamu. Wewe ni nani? Ni binamu au kuna lingine? Juzi ulinivua nguo na ukanilaza kitandani. Haukunifanya chochote kile.
Mimi sijafanya chochote. Kwa nini nimekufanya kitu? Sijafanya chochote.
Je, kuna ubinamu hapo?
Mjomba huyu, mjomba bwana. Mjomba sasa ndo kayataka.
Mfumwa. Hapa mimi siongelea habari za anko. Tunaongea sisi wawili hapa. Naomba niweke wazi. Kwa sababu vitu ambavyo unanifanyia vinaniweka njia panda.
Mimi hapa ni binamu wako tu. Sasa huo ubinamu, ani ni ubinamu. Ubinamu.
Mfumwa, nitakubadilikia. Nina kazi nyingi za kufanya, unanielewa eh? Maana sasa unataka niongee kwa kupayuka, ina maana yani
Wewe ni mche wangu.
ndo nini hivyo?
Wewe ni mke wangu.
Mimi
Mimi hapa na wewe hapo tulioana toka tukiwa wadogo. Tulifungishwa ndoa toka tukiwa na miaka 3. Walifanya ndoa ya kimila. Kwa hiyo mimi nimetolewa huko kijijini, nimeambiwa nije hapa tu nikuchukue mke wangu ili turudi kijijini nikakabidhiwe uchifu.
Mfumwa, hayo ni maamuzi ya kina shangazi na anko. Na ni ya zamani sana. Mimi sasa hivi nina maisha yangu na mpenzi wangu.
Sio maamuzi ya kina anko na kina shangazi. Mama yako na baba yako, baba yangu na mama yangu walikuwepo. Na wote walikubali na walikubaliana kabisa, wakatufungisha sisi ndoa. Baba yako amepewa ng'ombe 20 ili mimi nikuoe wewe. Alafu mimi nilivyokuja hapa wakati natoka huko kijijini, nilikuja tu kwa sababu amesema, lakini toka nimefika hapa mimi nakupenda.
Hayo ni mambo ya zamani. Naomba unisikilize. Mimi nina mpenzi wangu na ninampenda sana, Chris. So siwezi kuwa na wewe. Hayo ni maamuzi yangu. Kwa umri ambao nimefikia siwezi nikapangiwa na mtu yoyote juu ya maamuzi yangu. Mfumwa, tafuta njia nyingine.
Wewe hapo wedi wewe bwana unashindwa hata kuangalia bwana. Wewe bwana, wewe mbona bwana unakuwa unaniumiza mimi wewe kila siku unakuwa tu na kale katoto kale. Mimi hapa mwanaume mkubwa mimi ndo nakufaa bwana.
Okay Mfumwa, nishakuelewa.
Lakini jua kwamba mimi sasa hivi nina mahusiano mengine. Sawa?
Wewe hapo unakuwa unashindwa kunipenda tu mimi hapa yani. Mimi nakupenda sana alafu wewe hapo unashindwa kunipenda. Kila siku ukiongea na mimi hapo unasema tu huyo Chris sijui nini hapa bwana. Basi lete ng'ombe zetu, unakuwa tu unaumiza moyo wangu. Yaani mtu anashindwa kabisa kusema kuwa yaani mwanaume huyo anakuambia nakupenda alafu unamtajia mwanaume mwingine. Hayo ndo nini sasa hapo? Hayo sio maisha kabisa. Yaani babu yangu katoa ng'ombe zote hizo, lakini unashindwa pia kujali. Huyu mwanamke mimi nilimwambia ache ngazi, huyu mwanamke hana huruma, mwanamke mwenyewe hata hajui thamani ya mwanaume kabisa. We mwana, we kajana, we mwana, hela ngayani we fukosha unazarau we. We una miaka mingapi? Nkuvwijana.
Hivi unajua unazingua. Hivi hauwezi kuzungumza lugha ambayo tukaweza kuelewana?
Ah, kave. Nikuvwijana, nikuvwi kuti una miaka mingapi na unasoma kidato cha ngapi?
Alafu ukijua inakusaidia nini wewe?
Mimi hapa sina kusaidia we mtoto hapo ili niwe nakuelekeza jinsi gani ya kuishi na jinsi gani ya kuzingatia masomo yako. Ndio maana nikawa nakuuliza wewe hapo una miaka mingapi ili niweze kukushauri kwa umri huu hapa ni umri gani, ni umri gani na jinsi gani ya kuishi kutokana na kwenye umri huu hapo. Si watu wakubwa tunajua vitu vingi wewe.
Oya babu. Mimi ujue mtu mzima vile vile yani. Alafu tusichukuliane poa yani. Sio kwa jina na midevu devu hivyo basi ndo wajikuta ile the top yani.
Wewe hapo mtoto tu wewe, hakuna mtu mzima kama wewe hapo.
Tuheshimiane mzee.
Hiki anasikija. Ah, mimi nikoenda tu nkuvijanye kindu kimwe. Naongea na wewe hapo, nakwambia nataka nikuulize kitu kimoja.
Ongea na kusikia.
Nataka uachane na mke wangu. Achana na mke wangu kabisa, mimi moyo wangu unakuwa unauma kila siku ninapokuona uko karibu na mke wangu. Unakuja kuja hapa afu unampiga mabusu mke wangu. Hizo hapo dharau hizo, kaa mbali na mke wangu bwana.
Mkeo.
Sasa si ndio hapo, kwani hujanisikia? Si nimekwambia achana na mke wangu.
Mkeo nani?
Wedi yule pale, Wedi mke wangu yule pale, mimi Wedi nimemuoa kitambo sana.
Halo, je, mimi nilijua naongea na mtu mzima kumbe ni taila.
Wewe mimi sio taira, wewe mapenzi ndo yananiumiza hivi, mapenzi ndo yananifanya mimi unaniona kama sina akili timamu. Mimi mjukuu wa chifu wewe, mimi natokea familia ya machifu wewe. Mimi hapa ninakaa tu pale kwa mjomba wangu, ndio maana mjomba wangu akanileta hapa nije nimchukue Wedi. Nikimchukua Wedi napelekwa kule kijijini kwetu nakabidhiwa uchifu. Mimi mjukuu wa chifu wewe. Nikishamchukua Wedi nikienda kule nakabidhiwa uchifu. Kijiji chote kinanisubiria mimi niende na mke, afu unasema mimi taira. Mimi nina akili zangu wewe. Wewe unanionaje wewe? Sasa mimi nakuambia tu achana na mke wangu wewe, au unataka niende kule nikatangaze kijiji kizima kikufuate hapa? Sasa unaenda wapi wewe? Sasa mbona unaenda tena huko? Njoo hapa wewe. Kanaitonga kumwera Wedi. Jana kimwiri. Kajana kasia. Aka kajana kasitonga kunigeia. Ekimwiri ya Wedi kikine ukaze. Nini namwira? Ngo.